Shalom shalom, watu wa Mungu ali hai. Kichwa cha somo cha leo kinasema Mungu anayeona moyoni. Karibu kwenye Biblia Maishani Mwetu. Leo tunazungumzia ukweli wa ajabu. Mungu haangalii mambo ya nje kama wanadamu wanavyofanya, bali hutazama moyo wetu wa ndani. Katika Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 17, Bwana alisema, Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huangalia umbo la nje, bali Bwana hutazama moyo.
Unapofikiria kwamba Mungu huchunguza moyo wako badala ya sura ya nje, unahisi nini? Je, hii inakufariji au inakutia changamoto? Hebu tujifunze pamoja.
Moja, Mungu anathamini vilivyo ndani. Katika dunia yetu ya leo, kuna msisitizo mkubwa juu ya muonekano wa nje, mavazi ya gharama, hadhi ya kijamii au mafanikio ya kitaaluma. Lakini Mungu hutuona kwa namna tofauti kabisa. Yeye huangalia moyo wetu, nia zetu, imani yetu na jinsi tunavyowatenda wengine.
Kwa mfano, hebu tujikumbushe hadithi ya Samueli alipomteua mfalme wa Israeli. Mungu hakumchagua Eliabu aliyekuwa na sura ya kuvutia, bali alimteua Daudi, mchungaji mnyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona moyo wa Daudi mwenye ujasiri, uaminifu na upendo wa kweli.
Mbili, kuonyesha moyo safi mbele za Mungu. Mungu anapotazama moyo wako, anaona nini? Ni muhimu kuelewa kwamba maadili yetu, nia zetu na imani zetu zina uzito mkubwa mbele zake kuliko yote yanayoonekana kwa nje. Tunapaswa kujiuliza, je, maisha yetu yanadhihirisha unyenyekevu, upendo na utiifu kwa Mungu?
Mfano wa Yesu Kristo. Fikiria maisha ya Yesu. Alionekana wa kawaida machoni pa wengi, lakini ndani yake kulikuwa na moyo wa huruma, upendo na haki. Aliishi kwa unyenyekevu wa hali ya juu, akitufundisha kwamba baraka za kweli hutoka kwa moyo safi, si vitu vya nje. Alitufundisha pia kwamba maisha yenye maana huanza na moyo wenye msamaha, uvumilivu na unyenyekevu.
Kwa kuhitimisha, leo napenda kukuhimiza ujichunguze moyoni mwako. Je, unaishi maisha safi mbele za Mungu au unajali zaidi mambo ya nje? Mungu anatuita tuwe wa kweli, sio kwa watu pekee, bali mbele zake pia.
Bwana anauangalia moyo. Hebu tumuombe yeye atupe moyo safi, wenye upendo na unaopendeza machoni pake. Tuombe sala hii kwa pamoja. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa kunikumbusha kwamba unatazama moyo wangu. Nisaidie kuepuka maonyesho ya nje yasiyo na maana, na badala yake nijazwe na moyo wenye upendo, huruma na unyenyekevu. Bwana, safisha mawazo yangu na niongoze katika njia zako za haki. Naomba haya kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amina.
Jiunge nasi kwa kubofya au kusubscribe na kusisahau kushiriki video hii na marafiki, jamaa zako. Pamoja tunaweza kujifunza jinsi ya kumpendeza Mungu kupitia mioyo yetu safi.
Asante kwa kuungana nami kwenye Biblia Maishani Mwetu. Mpaka tukutane tena wakati mwingine. Endelea kufuata mwanga wa neno la Mungu. Barikiwa na uwe na moyo safi mbele zake. Ulikuwa nami msimulizi wako Joshua pamoja na Jacqueline.